Ni sauti yako, na vijana hawa wanakuunga mkono, wanaiunga mkono jumuiya yetu. Ujue kwamba sisi jumuiya ya vijana ni ya kwako.
Leo tupo hapa ndugu zangu, kama mnavyoona, kwa ajili ya kufanya mazoezi kuimarisha miili yetu, lakini pia kupokea agizo lililotolewa kutoka makao makuu CCM. Katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Umoja wa Vijana, aliagiza kwamba mikoa yote, wilaya zote zifanye mazoezi jogging. Tunajua sasa hivi tuna janga la corona, si ndio? Sasa corona moja vitu ambavyo vinaweza kutufanya sisi tusishambuliwe na corona kwa nguvu ni kufanya nini? Mazoezi. Kwa hiyo ilifanya miili yetu sisi iwe imara na iwe na nguvu kabisa kwa ajili ya kulitumikia taifa letu. Maana vijana sisi ndio nguvu ya taifa, ndio nguvu ya Jamhuri ya Muungano wa nini? Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan anatutegemea sisi vijana tuweze kufanya nini? Tuweze kumvusha salama, tuweze kufanya kazi kwa bidii ili yeye mambo yake yaweze kwenda vizuri. Tunaelewana ndugu zangu? Ndio maana tunasema vijana ni taifa la leo. Vijana taifa la leo na sio taifa la kesho.
Mama Samia oye! Umoja wa Vijana wa CCM oye! Niwashukuru sana Umoja wa Vijana kwa kuandaa jambo hili, na tena mmewaandaa vijana kabisa, wale vijana ambao wanaandaliwa kwa ajili ya kuendelea kuijenga jumuiya ya vijana na kuilinda nchi yake pamoja nchi yao pamoja na viongozi. Sasa kikubwa lazima muangalie Umoja wa Vijana wanawakusanyeni hivi ili kwanza muanze kujifunza taratibu namna ya kushika uongozi. Mimi nilikuwa form 1, nikawa form 2, nikawa form 3, nikaenda chuo kikuu, form 4, form 6 chuo kikuu, nikaingia kwenye ajira, sasa hivi kwenye uongozi. Hivi kinachofuatia baadaye ni nini? Kuondoka, si ndio? Wanaofuatia ni kina nani? Sasa kama nyinyi hamtokuwa mnalifahamu hilo, mtakuwa mnachukulia kila kitu rahisi rahisi. Matokeo yake tutakuja jikuta tunaishi katika mazingira ya kutokujifahamu mpaka unakufa. Unajua kule kutokujifahamu. Bahati nzuri nyinyi mmepata nafasi ya kusoma. Leo nyinyi ni form 4, sio? Yaani mwenyekiti wa vijana, chukua wanafunzi wa sekondari zote hasa wa form 4. Jitahidi ili lisiishie leo kwamba nimesikia katibu kasema tunahitimisha leo. Hawa ndo vijana ambao wanakutegemea wewe mwenyekiti, katibu na kamati yenu ya utekelezaji. Jambo hili tu kulifanya ni hamasa kubwa sana kuwajenga hao vijana. Na mnaponiona mimi nilikuwa kijana kama nyie, na nilikuwa nashiriki michezo hapa, nilikuwa nashiriki michezo ya kimkoa, ya kitaifa UMISETA, na nilikuwa golikipa wa wilaya.
Na ulikuwa golikipa, ulikuwa
Jambo kubwa mnatakiwa mfahamu kwanza, pamoja na haya mazoezi sasa, mkifika mkikaa mkitulia, mnakaa mnashauriana, hivi tunatokaje hapa tulipo? Yaani muda wote mmebakiza miezi mingapi mkafanya mtihani wa form 4? Mwezi huo sasa ni wakati wa kujitathmini leo. Mwezi huu mmoja anaweza kubadilisha kitu kikubwa sana. Sawa ndugu zanguni? Huku kijijini bila elimu hapafai. Bora umeshikilia elimu yako, hata kama unaamua kufanya biashara una elimu yako, ni akiba ulionayo. Siku ukiambiwa toa elimu yako unaifanya nini? Unaitoa. Ndani ya mwezi huu jitathmini, kama huwezi ukafaulu masomo yote 7, kamata japo hayo yanayoeleweka. Lazima mtengeneze mikakati sasa. Unakomana commerce, unakomana bookkeeping, unakomana hisabati. Kwa hiyo usikomae tu kila siku asubuhi dakika moja unasoma somo hili dakika moja, unakaa unajitathmini. Lakini kikubwa mfahamu, kwa nafasi mlionayo haitajirudia tena, hairudi tena hii nafasi mlionayo. Mna nafasi hiyo ya mwezi huo ya kuamua maisha yenu, na sisi tunawategemea na tunatamani mfaulu.
Inaingia hiyo.
Ndio. Sawa jamani,
Sema inaingia, inaingia hiyo.
na ingie kweli kweli. Ukishafaulu vizuri, kama hauna ajira, akili ipo kichwani, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ina fedha nyingi mno kwa ajili ya kuwakopesha vijana, lakini cha kusikitisha vijana wenyewe wa kuchukua hizo pesa hawapo. Sasa tunategemea nyinyi wenye akili zilizofunguka sana na elimu yenu ndio itakayowasaidia. Sasa mtu anayelalamika hamna ajira ni hajielewi tu.
Ajira sio lazima uajiriwe, serikali inakuwezesha mikopo isiyo na riba. Mikopo unachukua 100 unarudisha 100, ukichukua milioni 5 unarudisha milioni 5. Hivi unashindwaje kama utakaa ukatulia? Kwa nendeni madarasani, mtulie, mjifikirie, na nyinyi siku moja muwe wabunge.
Napenda kukuahidi Mheshimiwa, sisi kama vijana wa Ula Sekondari tutajitahidi kwa namna yetu kushirikiana katika masuala ya taaluma, tunahakikisha hakuna zero Ula Sekondari. Pia sisi ni vijana ambao tunajiandaa kwa ajili ya taifa la leo. Tunakuahidi wanafunzi hawa wa Ula Sekondari watatoka katika sekta mbalimbali nchini Tanzania. Asante.
Awi.